Timiza jambo lako leo. Hii ndiyo namba.
Draw ya kupanga makundi manne yatakayoshiriki katika michuano ya Silent Ocean Ramadhan Cup kupangwa leo jijini Dar es Salaam katika moja kati ya hoteli kubwa hapa jijini Dar es Salaam. Kuelekea kuanza kwa mashindano hayo siku ya Jumamosi, kupata nafasi ya kuongea na mkurugenzi mtendaji wa Silent Ocean Mohamed Soloka, anaeleza namna ambavyo mchakato umefanyika.
Mimi naitwa Mohamed Soloka, ni mkurugenzi mtendaji wa Silent Ocean ambaye ndiye anadhamini mashindano haya ya Ramadhan Cup. Kwa hiyo kwanza niwashukuru nyinyi waandishi wa habari kwa sababu bila nyinyi taarifa haziwezi kwenda, lakini niweze kuhakikishia kwamba ni mashindano mazuri na tumewaalika watu wengi wa mpira ikiwemo nyinyi wenyewe ili kuhakikisha kwamba wale vijana wanaotokana na mashindano haya basi wanachukuliwa ima na timu za Premier League au ligi daraja ya kwanza au daraja la pili, lakini zaidi waweze kutumika na timu yetu ya taifa.
Maandalizi so far yakoje?
Of course maandalizi ni mazuri kama ambavyo mmeona. Hii ya leo mmeiona, lakini zaidi tutaifanya siku ya ufunguzi, nafikiri ni siku ya Jumamosi. Tutapata confirmation zaidi na watu wa DRFA na watu wa uwanja, lakini maandalizi yote yako vizuri, draw ishapangwa, timu zimejulikana nani na nani anaenda kukutana. Kwa hiyo tunaamini mashindano yatakuwa mazuri kuliko yaliyokuwepo huko nyuma.
Watu wengi wanahisi kwamba timu ambazo zimeshiriki na zimetajwa hapa leo wataleta vijana wa mtaani, pengine ambao labda wachezaji ambao wanacheza michezo hii ya kawaida, lakini sio wale halisi ambao wanatajwa kama ambavyo Privaninho, Ahmed Ally wamewazungumzia.
Ndio. Ndio.
Upitishwaji wa kuhakiki kwamba hawa vijana ni sahihi ukoje?
Of course ndio maana kamati nzima ambayo inashughulikia mashindano haya inatoka chama cha mpira wa mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo wao wanawajua wachezaji wa mji wa Dar es Salaam, lakini vile vile huko uchambuzi yakinifu utafanyika kwa timu zote zinazoshiriki. Nafikiri siku ya kesho amepangiwa saa 4 pale kwenye ofisi za DRFA. Kwa hiyo kila timu itaonyesha wachezaji ambao inawatumia na timu zingine zitaweza kuwahakiki, lakini vile vile watu wa DRFA ambao ni watu wa mkoa wao na watu wa mpira watakuwa wanajua kwamba mchezaji huyu kweli acheze NBC Premier League au anachezea daraja la kwanza, wote watajulikana. Kwa hiyo mchakato kama ulivyoona leo uko huru na wa haki, na mchakato huo unaozungumzia utakwenda vile vile kwenye mazingira mazuri.
Sawa, Mohamed Soloka, ni kwa nini Silent Ocean kwenye mashindano haya ya Ramadhan Cup na ni kwa nini kwa kipindi hiki mmekichagua zaidi? Nini ambacho mmekilenga hasa kwa wakati huu?
Of course kwa sababu kwanza ni mwezi wa kuchuma, mwezi wa kupendana, wa kutoa zaidi na kufanya ibada, lakini na ukiacha pia kufurahi. Kwa hiyo tunataka tufanye burudani ambayo ina ladha tofauti kidogo. Malengo yetu ni kuwakusanya taasisi, jumuiya mbalimbali kwa ajili ya kukutana pamoja, kutengeneza connection za kibiashara, za kiujamaa na kidugu, kwa sababu sisi ni Watanzania. Lakini zaidi vile vile kuweza kuwapa nafasi vijana ambao walikuwa hawajulikani, kama ambavyo wewe binafsi umeona kwenye Ndondo Cup. Mimi ni mshabiki sana wa Ndondo. Kwa hiyo yale ambayo anayafanya Ndondo Cup tunayafanya kwenye Ramadhan Cup. At least kila baada ya kipindi fulani yapo mashindano ambayo yanaibua vijana. Na unajua ili uweze kupata platform nzuri ni lazima media zifanye kazi, watu watangazwe, waonekane. Ndio maana mnaona nyinyi mpo hapa, watu wa Azam watatangaza, wataonyesha yule mubashara. Hii yote ni kuhakikisha kwamba tunajitahidi kwa kadri ya uwezo kuhakikisha tunapata wachezaji ambao hawajulikani waweze kujulikana, lakini waweze kuisaidia timu yetu ya taifa.
Kama unafahamu, michuano kama hii ili ichezwe ni lazima mamlaka za soka zitoe kibali, kwa maana TFF na chama cha soka cha mkoa husika DRFA. Huyu hapa ni mwenyekiti wa chama cha soka mkoa wa Dar es Salaam DRFA Lameck Nyambaya, anazungumziaje mashindano hayo na namna ambavyo yatachezwa.
Muda gani mashindano haya, lakini pia Dar es Salaam ndio mmekuwa mkiibua hivi vipaji.
Tunategemea haya mashindano yachukue ndani ya mwezi mmoja kutokana na ratiba ilivyopangwa, kwa sababu mashindano tunacheza dakika 30. Dakika 30, dakika 30, maana yake dakika 60 kwa kila mechi. Na kila siku tunategemea kuwa na mechi mbili. Maana yake mechi ya kwanza inaanza, tunamaliza dakika 60, inafuata mechi nyingine. Na niwakaribishe nyie kama waandishi wa habari muweze kutusaidia kutangaza haya mashindano, watu waje kwa wingi, na vijana sasa ambao ndio tumeandaa kama DRFA wacheza haya mashindano. Kwa hiyo kuna timu nyingi tumeweka kama vijana ndio washiriki na wale wazee watu wache kidogo ili hao vijana wapate nafasi kushiriki haya mashindano. Sisi kama wasimamizi wa mashindano kama haya Ni tuseme Ramadhani Cup inafanyika kipindi hichi, na kuna baadhi ya mashindano mengine tunasimamia yanafanyika ndani ya DRFA, lakini hasa ni kutoa burudani ndani ya DRFA kwa wapenzi wa kipindi hichi ambao watu wamefunga, ukishamaliza kufuturu ile saa ngapi watu wanakuja pale kwa ajili ya kuangalia burudani ya mashindano, na punguza vijana wengi kipindi hichi kufanya vitu vingine ambao tofauti na jamii inavyojua, ili waje pale waweze kucheza mpira huu na kusaidia kukuza uchumi au kukuza vijana ndani ya mkoa wa Dar es Salaam.